Baada ya wakoloni upande wa hii Lake Zone, especially Mwanza, tulikuwa tunaishi kwa matabaka, yani kwamba kila sehemu, kila wilaya, kila sehemu kulikuwa kuna machifu, kila kipande kulikuwa kuna machifu. Kwa mfano hii wilaya ya Nyamagana kulikuwa kuna mtemi mmoja aliyokuwa anaitwa Ng'wanamalundi. Huyu Ng'wanamalundi, watu wengi wanamuita Ng'wanamalundi, lakini anaitwa Ng'wanamalundi. Huyu Ng'wanamalundi alikuwa ni mtemi wa Kisukuma, lakini vile vile alikuwa ana uwezo binafsi, na hii ni true story kabisa. Alikuwa na uwezo binafsi kiasi kwamba alikuwa akisonta mti, mti unakauka na watu wanaweza kupata kuni. Watu wakipata ukame wa mvua, alikuwa na uwezo wa kuita mvua. Vile vile alikuwa na uwezo wa kutembea juu ya maji. Na ndani ya hili jiwe kuna sehemu kuna pango. Ni vigumu sana kwa mtu ambaye ana roho ya kijasiri kumpeleka kule, lakini kuna pango, na lile pango mle kuna picha zake, kuna vitu vyake, kuna nyayo za mikono. Alikuwa akishika jiwe, akiachia anaacha sign, akitembea kwenye jiwe, akikanyaga, endapo akiwa ameamua anaacha ana sign pale kwenye jiwe. Kuna mabao aliyokuwa anatengeneza kwa mikono. Kuna vitu vingi sana ambavyo alikuwa ameviacha. Na hii sehemu baada ya wakoloni ni sehemu ambayo alikuwa anapenda sana kuja kupumzika na familia yake pia. Huyo ndo Ng'wanamalundi.